Daddy, God bless you, sir.
Oh, mchungaji, daddy, mchungaji.
God bless you. Daddy, Daddy, thanks, sir. God bless you, sir.
Yaani unatetemeka haswa.
But the same thing, we don't do it at home.
Lakini nyumbani kwako mume wako hajui tabasamu lako wala hajui heshima yako.
I'm happy you are smiling.
Nafurahi unatabasamu.
Do you know that if you do the same at home,
Unajua ukimtabasamia na huyo mume wako hivyo unavyotabasamu hapa, huyo mwanaume ataku
the man will love you more the way your pastor loves you? We respect our pastor
Tunawaheshimu wachungaji wetu
more than we respect our husband.
kuliko tunavyoheshimu waume zetu.
Am I lying?
Niko sawa?
I didn't say you should disobey your pastor.
Sisemi umdharau mchungaji wako.
What I'm saying is, your husband is your first pastor if he's born again.
Nachosema ni hiki. Mume wako ndio mchungaji wako wa kwanza.
Even though you have other, your pastor in the church is there.
Hata kama una mchungaji na watu wengine.
A woman can kneel down to a pastor.
Mwanamke anaweza akampigia magoti mchungaji wake.
Ask that same woman, when last did you kneel down to your husband?
Ila muulize mwanamke, ulimpigia lini magoti mume wako? Akumbuki.
Same way you respect your pastor in the church, respect your pastor in the house.
Kama unavyomheshimu mchungaji wako kanisani, mheshimu mchungaji wako nyumbani ambaye ni mume wako.
Because when the pastor in the house chases you out,
Kwa sababu huyo wa nyumbani kwako akikufukuza,
the pastor in the church will not take you.
huyo wa kanisani hawezi kupokea.
Mama, will you take them?
Mama, ni uongo, utawachukua.